Hey ladies and gentlemen, guys, nawaambia hapa ni LUTHULI Avenue. Na guess what? Hapa ni Luthuli mahali watu wanauziangwa masimu zenye ni fake, ma TV fake, yani vitu fake fake. Kama hujui Luthuli, hujui Nairobi. Sasa leo hii kumezuka moto, moto na wenye ujulikani umetoka wapi. Lakini guys, watu wote wenye walikuwa hapo ni kama wezi Nairobi waliisha, kwa sababu kila mtu ana record, badala waangalie vile watazima hiyo moto, kwa sababu hapo ndani kuna mabiashara za watu we. Na bila kwenda mbali, naomba niwasomee comments kidogo tuone Wakenya vile wana react. All phones are up. Hizo shops zimebeba conmen. Instead of kuzima wote wana stream TikTok. Yo. Everyone recording. January nayo ni kumoto, kuna waka tu. Pole. So those taking videos ni za nini? Poleni hata kama walinikon TV, poleni. Call fire extinguisher, call fire fighters not recording. Na ichome hizo TV zote, wanaibia watu. 2026 God is never resting. Sasa hatutapumua TikTok, kila mtu na breaking news. Kule kwa wezi wa electronics ama kama ni huko ni sawa tu. Kwani wezi waliisha tao, naona simu ni mob, wanataka kujenga affordable house hapo. Sasa hiyo building ikilipuka simu italipua kila mtu hapo. Why are they recording fire? Wameuzia Mkamba TV fake. We noma sana, yani kila mtu ana record. Instead of solving the problem, all phones are up yawa. Siwairushia hata mawe, at least that shall be effort. This generation we, cheki simu kwa hewa vile wana record. More phones recording than helping. Hizi ni electronics fake zina ban. This generation dumb. Hii ni hasara, poleni. Kenyans are just useless nowadays. Si kila kitu ni content. Enyewe we have a useless generation. So after recording then what? We, all phones are up now. So guys, mambo ni hayo kwa sasa. Tuombe sana kama kwa hapo ndani kulikuwa na mabiashara, although hizo biashara zinakuanga fake.